Tunapaswa kujua ya kwamba kila kazi huwa na changamoto, na kati ya watu ambao wanapitia changamoto hizo ni wasanii pia. Wakati wa utengenezaji wa kazi yao kuanzia audio na video, huwa wanapitia mambo mengi ambayo yanawafanya kuchelewesha kazi hizo kuzifikisha kwa mashabiki ama kuzipeleka mahala panakotakiwa kwa wakati sahihi. Na leo msanii Lava Lava kutokea record label ya WCB Wasafi ameamua kutoa siri ama kipande kifupi cha video kilichoonyesha changamoto mojawapo walioipata pindi wanashoot wimbo wao mpya aliofanya na Mbosso unaojulikana kama Basi Tu, ambao una siku moja tu tangu umetoka na kwenye YouTube mpaka sasa umeshatazamwa na watu zaidi ya 450,000, yani watu zaidi ya 450,000. So Lava Lava kupitia Instagram account yake leo ameamua kushare nasi kitu ambacho kilimkuta Mbosso wakati wana shoot scene moja wapo kwenye wimbo huo. Lava Lava aliandika hivi kwenye video: kuna changamoto nyingi sana tunazipitia kwenye kazi zetu za kushoot. Kwenye hii video ya Basi Tu, tukiacha swala la bwana CEO Diamond Platnumz kusema tubadili idea ya hii baskeli kuwa pikipiki, japo tulikuwa tuna shoot na baskeli, ni hili tukio kipindi tuna shoot hii scene, ndugu yangu Mbosso alinusurika ajali kama mnavyoona hapo. Kiukweli Mungu mkubwa anatulinda vijana wake, maana ni mengi tunapitia, na ningependa niwaombe mashabiki zetu, mkiona kazi zinachelewa msikimbilie kutulaumu moja kwa moja. Changamoto ni nyingi, zingine hatuwezi kusema. Asanteni sana Zoom Extra, asante Director Kenny, kazi haikuwa rahisi. Basi tu link in my bio, enjoy the good music. Lava Lava aliamua kushare story hiyo na kutuonesha ni kwa jinsi gani Mbosso aliweza kunusurika na ajali ya kuweza kugongwa na gari pindi anashoot. So kunazo comments baadhi ambazo zimejitokeza kwenye posti hii ambayo Lava Lava ameipost, na wapo mashabiki wengi na mastaa pia wamepita na comments zao kwenye posti hiyo, akiwepo Mbosso mwenyewe muhusika mkuu ambaye amenusurika kugongwa alisema hivi: Mungu ni mwema kaka. Wengine kama Director Kenny anasema Mungu yu nasi. Kunaye DJ maarufu pia DJ Choka naye ameweka comment yake pale na kusema poleni na kazi. Watu wengi sana wengine wanakumbushia kwa nini hukuweka alama za barabarani. Hilo ni kitu cha muhimu sana pindi watu mna shoot, ni vizuri pia mkaweka alama za barabarani kuonesha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye eneo hilo. Mwingine anakumbushia na kusema kwamba mngeweka mtu mmoja wa kuwaongoza. Huyo anashauri kwamba kungekuwepo kuna mtu nyuma labda ambaye anaongoza kama kuna kitu kinatokea huko mbele. Mwingine pia amekumbushia alama za barabarani, lakini mashabiki wengi wameweka emojis za kunyosha mikono juu, wengine wanaweka fire, wengine wanaweka emojis za love kuonesha kwamba wamekubali kitu hicho na wanakubali kazi zao. Wengi, wengi sana wametoa comments kupitia emojis. Wengine pia anasema hongera na poleni sana. Mwingine anasema hiyo gari haikuwa ya kwenu kwani? Mwingine anasema poleni poleni. Kwa hiyo pole zimekuwa nyingi sana kwenye posti hii, lakini cha muhimu ambacho pia Mbosso na Lava Lava akiwemo na director wanapaswa kukiangalia zaidi ni usalama pindi wanapofanya kazi zao. Mahala sahihi pa wewe kupata updates kali na kukumbusha tu ni Msasa Media. Usisahau kusubscribe na kubonya notification button pembeni ya kitufe hicho cha subscribe ili uweze kupata habari pindi tutakapo upload taarifa yoyote mpya kwenye channel yetu. Lakini ningependa pia kukujuza kwamba tunazo account nyingine kwenye social medias kama Instagram pamoja Facebook, bila kusahau Twitter tunajulikana kama Msasa Online. Unaweza kutufollow na kupata habari kemkem ambazo huwa tunaziweka pale, na bila kusahau tuna tovuti yetu ambao ukiandika tu www.msasaonline.co utapata matukio yote ambayo huwa tunayapost mahala pengi kwenye social medias zetu. Tunakwambia hivi, Msasa kisasa zaidi.